Baba, sikia maombi yangu. Baba, sikia kilio changu. Nalia kila siku kuhusu maisha yangu. Maisha yangu yamekuwa magumu sana kiasi cha kwamba sioni faraja yangu. Inakuja wakati maisha yangu yamekuwa ya ajabu sana, na kuna wakati najiona sifai katika jamii. Baba, angalia jinsi ninavyopitia. Baba, angalia jinsi ambavyo watu wananiona. Sioni faraja katika mtu yoyote yule. Kila nikiomba msaada watu huwa wananiona mtu ambaye sisaidiki. Kuna muda nimewaamini wanadamu, lakini wamenitupa sana. Imenifanya kuwa ni wewe tu ambaye nakutegemea. Nimeamini wanadamu wakati wowote wanakusahau. Nimefanya kila kitu, nimefanya kila ambacho kinaweza kukifanya, lakini Baba, wanadamu wametutupa. Baba, maisha yangu, uchumi wangu ni mdogo, lakini napambana kila siku, lakini nashangaa thamani yangu huwa inashuka kila siku. Sijui kwa nini thamani yangu inashuka, lakini Baba, haya ni maombi yangu. Changamoto zimekuwa kubwa juu yangu, na kuna wakati mwingine nalia kwa machozi, na kuna wakati mwingine huwa sipati msaada. Kuna muda mwingine inanipasa tu nifanye maamuzi magumu. Baba, haya ni mambo yangu, sikia haya mambo yangu, naongea chini ya ndani ya moyo wangu, haya maombi uyasikie, yawe ni kiini kwako, uyaandike katika viganja vyako. Naomba kwa sababu nimekuamini na nakuabudu. Nimekuomba kwa sababu siku zote za maisha yangu umekuwa ndio msaada wangu, msaada wa maisha yangu. Baba, nakuomba kwa sababu sina mwingine wa kumwomba msaada ila ni wewe. Baba, sijui nianzie wapi kuelezea kile ninachokipitia, lakini Baba unaujua moyo wangu. Mungu nisaidie kwenda na haya maisha, kwa sababu dunia imenifika shingoni. Baba, naomba nipe nguvu na mamlaka, nipe uwezo wa kutembea, nipe nguvu ya kukanyaga nge na nyoka, kwa sababu amekuwa na sumu nyingi ambayo inakuwa inaharibu maisha yangu. Baba, haya ni maombi yangu, sikia kilio changu. Tuwezi sisi kuvuka. Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe. Haya ni maneno yangu ya mwisho, bila wewe hatuwezi.